Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwenye soko la bima ili kuongeza pato la taifa kupitia sekta hiyo. Rais Mwinyi ameyasema hayo alipopokea taarifa ya soko la bima kwa mwaka 2023 iliyofanyika hoteli ya Verde, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zina dhamira ya dhati ya kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi makubwa yanayoendelea kufanyika katika sekta zote za kiuchumi. Kwa upande mwingine, Rais Daktari Mwinyi amewasisitiza wananchi na wadau kuendelea kutumia huduma za bima na mamlaka husika zifanye bidii kuhakikisha nchi inanufaika na huduma hizo. Ameipongeza Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania kwa kuanzisha ofisi ya TIRA kanda ya Unguja na ofisi ya kanda ya Pemba na kusisitiza kutolewa elimu zaidi ya wananchi ili wapate uelewa zaidi wa masuala ya bima. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Mchakato wa kuwa na sera ya taifa ya bima ukamilishwe kwa haraka ili kutoa dira ya taifa kwa kila sekta kuhusu matumizi ya bima nchini. Pili, mchakato wa kuwa na bodi ya wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na actuarials ukamilishwe haraka ili kuwa na bodi itakayosimamia wataalamu wa sekta hii. Tatu, jitihada ziongezwe zaidi katika matumizi ya teknolojia, ubunifu wa bidhaa za bima na utoaji wa elimu ya bima kwa wananchi. Nne, utafiti ufanyike kubainisha aina ya vihatarishi vinavyotakiwa kupewa kinga kupitia bima kwa mali za serikali. Na tano, mamlaka ipitie sheria na kanuni mbalimbali za bima ili ziendane na mazingira ya sasa na ukuaji wa uchumi wetu kwa ujumla. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tutaendelea kuweka mazingira wezeshi kwenye soko la bima na hatimaye kuongeza pato la taifa kupitia sekta hii. Katika hili napenda kusisitiza tena kwamba kila mmoja wetu ahakikishe anatumia huduma za bima kwa ukamilifu wake. Kama kuna vikwazo vya kisheria, naelekeza mamlaka husika zifanye bidii katika kuvipatia ufumbuzi vikwazo hivyo. Serikali iko tayari kutoa ushirikiano ili kuhakikisha tunazidi kunufaika na huduma za bima kama ilivyo kwa mataifa mengine.
Idadi ya wakata bima kwa maana ya policy holders na wanufaika beneficiaries wa bima imeongezeka kutoka milioni 17.8 mwaka 2022 na kufika milioni 23 point something kwa mwaka 2023. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 32. Kwa mwaka mzima tumeona wanufaika na wakata bima wakiongezeka, ambao ni jambo muhimu sana ili watu wajikinge na afya, mali pamoja na uwekezaji wanaoweka. Tumekuwa na mchango wa sekta ya bima kwenye pato la taifa. Imeendelea kuwa nzuri Mheshimiwa Rais. Mchango wa bima katika pato la taifa umeongezeka na kufikia 2.01 ukilinganisha na 1.99 mwaka 2022. Hii ni dalili nzuri. Nchi pekee kwenye Afrika Mashariki inayotupita ni Kenya ambayo ina 2.3, na matarajio yetu ni kwamba by 2030 tutakuwa tunaongoza kwenye soko la bima Afrika Mashariki. Eneo lingine Mheshimiwa Rais ni hii, nayo ni tafsiri ya kwa graph. Eneo lingine ni wastani wa matumizi ya fedha kwa ajili ya bima, yani kwa mtu mmoja. Tumefanya analysis, wastani wa matumizi ya bima kwa mtu mmoja aliongezeka kutoka shilingi 18,706 mwaka 2022 hadi 19,500. Hii ni ongezeko la asilimia 4.4. Hii maana yake Mheshimiwa Rais ni kwamba kiasi gani cha income anatumia mwananchi kwa ajili ya bima, aidha ni ya gari, afya au uwekezaji.
Nadhani kitu kimoja kikubwa kabisa, benki ya NMB iliweza kufanya huduma za bima kutokana na maelekezo ama Initiatives ambazo TIRA inazo kuanzisha kitu kinaitwa Bank Assurance, na benki yetu ikawa ni ya kwanza kabisa kufungua Bank Assurance, na hii Bank Assurance imeweza kuwezesha wateja mbalimbali kuweza kupata huduma za bima kwenye matawi yetu yaliyotapakaa nchi nzima kwa upande wa bara na visiwani. So sisi tuna kila sababu ya kuwa hapa kwa sababu kile tulichokifanya kwenye upande wa bima ni matokeo chanya ya miongozo inayowekwa na TIRA. Na ndio maana umeona tuko hapa na tukaona ni vizuri tukashiriki kikamilifu kwenye tukio hili la leo. Na benki ya NMB ikiwa kama mdau wa karibu na ikiwa ni zao la utekelezaji wa initiative ambazo zimewekwa na mamlaka, na benki yetu hii ikaweza kufungua dawati la bima na bima hizi zikaweza kutawanywa kupitia matawi yote ya benki ya NMB. Hivyo basi sisi tunajivunia kuwa hapa siku hii ya leo, na kujivunia kwetu huku ni kuonyesha kabisa na namba zenyewe zinavyoonekana ni kwamba tumechangia kwa kiasi kikubwa pia kwenye upande wa ukuaji wa soko na soko letu pia limeendelea kukua na kushamiri na kuwa na mafanikio. Na nadhani malengo yamewekwa bayana, na tumemsikia pia Mheshimiwa Rais akiweza kutoa maelekezo na mwelekeo wa soko la bima linakokwenda. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa benki yetu kuwa hapa na kuweza kuwahudumia wananchi wetu.